Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Jabir bin Samura radhiallahu anhu anasema, sallaitu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuliswali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakunna idha sallamna, tulikuwa sisi tunapopiga salamu, kulna biaidina assalamu alaikum, assalamu alaikum, tulikuwa tukisema pamoja na mikono yetu ile assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum hivi. Qala, anasema huyu bwana, fanadhara ilaina Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akatutizama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam vile tulivyokuwa tukifanya. Faqala, akatuambia, ma sha'nakum tushiruna biaidikum, muna nini nyinyi mnaokaa mkaashiria mikono yenu, kaannaha adhnabul khailu shumsi, kama kwamba ni mikia ya farasi yanayekimbizwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawapa maelekezo akawaambia, idha sallama ahadukum, atakapotoa salamu mmoja wenu, falyattafita ila sahibihi, ageuke tu hivi kwa sahibi yake, kwa jirani yake, apige assalamu alaikum, ageuke huko assalamu alaikum. Wala yumi biyadihi, wala asiinue mikono yake hivi katika kupiga salamu. Ndugu zangu katika imani, haya ni mafundisho kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa bahati mbaya sana, wengi katika sisi tumekuwa hatutaki kusoma dini yetu, hatutaki kuzisoma ibada zetu. Matokeo yake mtu anaenda msikitini bila elimu, anatizama watu wanachokifanya na yeye anafanya. Kuna baadhi ya watu wanapopiga salamu utaona hizi shingo zao, assalamu alaikum, na mikono yao wanainua hivi. Sasa haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Kinachotakiwa ni mtu unapopiga salamu ugeuze tu shingo yako, assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullah, basi. Lakini hakuna kuinua mikono wala hakuna kutingisha shingo. Haya ni makatazo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe elimu ya kuifahamu ibada zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuyafanye yale ambayo yanakubalika katika ibada zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.